Baada ya kusikia kwenye mitandao, maana mimi simu kubwa sina, kusikia kwenye mitandao taarifa za habari kwenye simu kubwa, nikiwauliza uliza kusema Kombo kapatikana Tanga, inaonekana Tanga kashikwa na jeshi la polisi. Sikupata usingizi kwa kweli. Nikasema kesho asubuhi inabidi niende Tanga nikamuone mwanangu. Siku zote hizi sipati raha kwa kweli, nashinda hata na njaa nikimfikiria mwanangu. Na huku tena twasikia ana homa na malaria. Hatukupenda turudi bila kumuona, lakini imebidi turudi tukubaliane na maswala, kubali yaishe. Naomba tu waendelee kumfanyia huo ustaarabu wanaofanyia ili tuweze kumpata kijana.
Ni kauli ya Helena Joseph, mama mzazi wa Kombo Mbwana aliyepotea tangu Juni 15 mwaka huu, akieleza hisia zake baada ya kupata taarifa kuhusu mtoto wake kushikiliwa na jeshi la polisi aliipata kwenye mitandao ya kijamii. Twaha Mbwana, baba wa kijana huyo, akielezea alichokutana nacho kituo cha polisi, anasema anashukuru mtoto wake yupo hai, lakini hajamuona, bali anaomba kama imebainika mtoto wake ana kesi basi apelekwe mahakamani.
Nimefika Chupageni leo asubuhi, kufika pale mkuu akasema kwamba huyu bwana hajakula muda mrefu chakula, kamtafutieni kwanza. Kenda kamtafutia pale chakula, nikapata chai nikamletea, lakini nikaambiwa kwamba anaumwa. Kwa hiyo sasa sijui kinachoendelea nini. Ninashukuru kwamba yuko hai, lakini sijamuona, bali ninaomba kama ana kesi basi apelekwe mahakamani ili tujue, lakini sio wamweke tu hapo ndani, wampeleke mahakamani kama ana kesi yoyote ile tuelewe.
Kaimu Katibu Chadema mkoa wa Tanga Michael Haule anasema wamewasiliana na mawakili wa chama hicho pamoja na wengine kutoka Sauti ya Tanzania kwa ajili ya kuanza kufuatilia kesi itakapoanza.
Sisi kama chama tumeshajiweka mguu kati, mguu sawa, na tayari tumeshawasiliana na mawakili wa chama wakiongozwa na baadhi ya mawakili ambao ni Sauti ya Tanzania, kiongeza na wakili Msomi Mwabukusi ambao tayari wako tayari kwa ajili ya kulifuatilia na kusimamia hii kesi.
Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga ASP Zakaria Benard akizungumza na waandishi wa habari Jumapili amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akitumia vifaa vya kielektroniki pamoja na laini za simu za mitandao mbalimbali zisizo na jina lake katika kutekeleza uhalifu huo kinyume na sheria za nchi.
Jeshi la Polisi linapenda kuutaarifu umma kuwa linamshikilia ndugu Komba Twaha Mbwana, miaka 29, mkazi wa Kwa Msala, wilaya Handeni, mkoa wa Tanga, kwa tuhuma za makosa ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambayo ameyatenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Aidha, mtuhumiwa huyu amekuwa akitumia vifaa vya kielektroniki pamoja na laini za simu za mitandao mbalimbali zisizo na usajili wake katika kutekeleza uhalifu huo kinyume cha sheria za nchi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.